Kwingineko ni kwamba mali ya mamilioni ya fedha iliteketezwa jana usiku baada ya moto kuzuka kwenye maduka ya kibiashara mjini Kitengela katika kaunti ya Kajiado. Moto huo, mtazamaji, unakisiwa kusababishwa na hitilafu ya umeme katika kibanda kimoja. Hii ni kabla ya kusambaa kwa kasi hadi kwenye duka la samani, duka la simu, duka la ususi na duka la nywele pamoja na duka ya vifaa vya kielektroniki na duka la nguo. Juhudi za kundi la uokoaji za kuzima moto huo hazikufua dafu, kwani hawakuweza kufikia maeneo hayo.
Baadhi ya wafanyabiashara mjini Kitengela wanakadiria hasara baada ya moto kuteketeza kabisa maduka yao ya biashara jana usiku. Inadaiwa kuwa mmoja wa wamiliki wa maduka haya alikuwa ameunganisha umeme kinyume cha sheria, hali iliyosababisha hitilafu ya nguvu za umeme.
Ni watu wengi waumia, wameenda hasara. Tunaomba kaunti inunue mazima moto ya kusima.
Moto huo mkali uteketeza sehemu za hoteli ya Isidai, duka la samani, duka la simu, saluni, duka la umeme na duka la nguo. Jodha Moparanya aliyeshuhudia mkasa huo alisema kuwa moto huo uliozuka saa 2:30 usiku ulichochewa na milipuko ya mitungi ya gesi, hivyo basi kutatiza juhudi za kuokoa mali.
Masimamoto wakaitwa wa Kitengela, Kajiado County. Hao masimamoto walichukua kama dakika 20 kukuja. Baada ya kukuja tena wakakuja wakamaliza dakika 20 tena kuseti, ni kama hawakuwa tayari kwa kuzima moto.
Wafanyabiashara hao walibaki kutazama moto ukiendelea kuenea wasijue la kufanya. Walakini mamia wakazi waliorundikana hapo kushuhudia moto huo walifunga barabara kuu ya Namanga na barabara ndogo za kuingia mahali hapo, na hivyo kutatiza juhudi za wazima moto za kufika eneo hilo.
Kuendelea hapo, gari yetu ya zimamoto ikafika. Ukweli vijana walijaribu kuongea, ukweli walijaribu. Shida pia hata wananchi, kitu nataka kuwaambia tu, wakati shida ikitoka kama hii, mwache kifunga. Nyinyi si zimamoto, nyinyi si magari, mnazuia gari mpaka ifike kuzima ile moto.
Zima moto za hii moja ya Kajiado ilikuja, ilifika mapema, moto ikiwa kidogo, wakazimazima, wakatuambia maji imeisha. So ilitoka all the way from Athi River. Ilikuwa late.
Na huku wengine wakikadiria hasara, kundi la vijana kwa upande mwingine lilikuwa katika pilikapilika za kutafuta mbinu za kuingia kwenye maduka hayo kwa nia ya kuchukua vyuma chakavu. Kilichosikitisha zaidi ni kuchomeka kwa duka lote la samani zinazokisiwa kuwa za thamani ya shilingi milioni 30. Timothy Kipnusu, Kurunzi Mashinani.